Ya Njombe na ya Mbeya ipakilie nje. Ipakilie pale nje pale stendi ya nje pale gari moja dakika 10. Ndio. Ila na siku ndani tulipewa dakika 20 tupakilie huku ndani gari moja moja. Ila baadaye tarehe 17 ilikuja kuonekana kuna mgogoro wa gari za Mbeya na za Njombe zikaingia huku ndani kwa sababu ameruhusiwa na nani na Makweta. Sasa tunaona tunataka tujue hicho naye leo waruhusu wao, sisi tuelewi. Kwa sababu imekuwa ni vurugu. Kwa sababu tuna abiria wanachaniwa mabegi, wanapigana ngumi watu kati ya Sarange na makondakta na masarange wa gari za Njombe.
Ya wote hapo mwanzo tulipewa utaratibu kama hizi gari za kuelekea Mafinga zipakie hapa ndani, gari za kuelekea Njombe, Mbeya zipakie pale nje. Tukapewa dakika 5 5. Wakati huo mheshimiwa ni mkuu wa wilaya Kasesela. Baada ya hapo ikatokea sio wenyewe ugomvi pale nje, mtafaruku kati ya watu wanaopakia abiria kwenye IT na kwenye mabasi. Tukaja tukatolewa wote kwa hapa nje hairuhusiwi kupakia, tukapewa kituo Kitwiru. Sasa baada ya kupewa kituo Kitwiru kwa muda mrefu, abiria kule Kitwiru hawaendi. Hamna abiria anayekwenda Kitwiru kutoka mjini aende Kitwiru hayupo. Nje hapo tukisimama tunapigwa faini 90,000, 60,000. DTO mwenyewe anafahamu utaratibu wake. Tumeenda kwa muda mrefu mheshimiwa, tumeumia ndani ya miaka mitatu hizi gari za Mbeya, Njombe zinapigwa faini 60,000, 90,000. Tukaona si vyema sasa, kwa nini tunaendelea kuumia? Magari watu wamepaki, wana mikopo benki, wamepaki magari kwa sababu ya kituo. Hao wenzetu wamefinga, wamepewa kituo Kipogoro, gari zao zinajaa mpaka zinaacha abiria. Lakini gari za Njombe, Mbeya, tafikiri sio wafanya biashara Iringa. Wengine tuna mikopo hapo hapa mkoani.
Ndio mgogoro ndio huo eh.
Ndio mgogoro uliopo ndio huo.
Kuna mwingine ana mgogoro mwingine tofauti na huo. Mheshimiwa mkuu wa wilaya atatoa msimamo na utaratibu ambao ndio utadumu, na mtu atakayevunja, na watu wa LATRA wapo, wakiona kwamba huo utaratibu haufai watatuambia, lakini msimamo wa serikali unataka kutolewa sasa hivi ili mgogoro huu uishe wazi. Jamani, tunaelewana? Kwa sababu mkishaanza kuvurugana hapa, sisi ndio tutakuja kuitwa.
Sahihi kiongozi.
Usidi leta watu wako mabomu ya machozi. Hatuna muda huo.
Sahihi.
Mimi sina muda huo kwa Iringa huu. Iringa naiona hii ndogo namna hii. Siwezi nikawapiga ninyi mabomu.
Tunashukuru pale umetupata afande.
Eti akina mama nirushe mabomu eti mwanze kulia hapa machozi.
Tunashukuru pale umekuja kutusikiliza.
Haiwezekani. Mimi ni mtoto wa Kitanzania.
Sahihi.
Siwezi nikawapiga ndugu zangu.
Sahihi kabisa. Tunashukuru hata umoja umesha umoja afande.
Hapa kwa ajili ya jambo moja tu la kuweza kumaliza huu mgogoro. Sasa kwa mujibu wa taratibu, hizi stendi zinapangiwa na halmashauri na kila aina ya gari linapangiwa liende stendi ipi na stendi ipi lisiende. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ataenda kutamka moja kwa moja, lakini kazi yetu sisi ni kusimamia sheria kwamba nani aende wapi, nani apaki wapi. Ukienda kinyume na hizo sheria ambazo zimetolewa na uongozi wa serikali yetu ya hapa, ina maana utakuwa unawajibika kwa mujibu wa sheria. Ina maana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya atakapotamka tu hivyo, na sisi tutaanza utekelezaji mara moja. Ukiambiwa ni hapa basi ni hapa, ukiambiwa ni Igumbilo ni Igumbilo, ukiambiwa popote pale. Kuna tofauti kati ya bus stop alafu kuna tofauti kati ya maegesho, yani stendi na stop. Hivyo ni vitu tofauti ambavyo hata kwenye vibao utaona.
Hapa wala hatuna sababu ya kuchukua muda mrefu sana kuzungumza, kwa sababu kila kile ambacho kitazungumzwa kimepita kwenye vikao halali vya halmashauri vikiwashirikisha wataalamu mbalimbali, kwa maana ya polisi, kwa maana ya LATRA na taasisi nyingine zinazohusiana na masuala ya usafirishaji, wakiwemo viongozi wa daradara, wakiwemo viongozi wa usafirishaji wa eneo letu la Iringa. Kwa kitu kinachosemwa hapa ni kitu ambacho kimepita kwenye vikao halali vya halmashauri ambavyo ndio vimepewa dhamana ya kufanya mipango yote ya usafirishaji kwenye ya vituo vya mabasi kwenye halmashauri yetu ya manispaa ya Iringa. Lakini sisi kama halmashauri, pamoja na misimamo ambayo tunayo, bado tunao utaratibu wa kuendelea kupokea maoni. Tunawakaribisha ofisi za halmashauri, tunawakaribisha kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya. Mimi niaseme tu hayo, lakini naomba tufate taratibu za sheria na kanuni mbalimbali ambazo tumejiwekea.
Na nimekuja hapa kufuatia sintofahamu ambayo imejitokeza kuanzia leo asubuhi kati ya gari zinazotoka Njombe, Mafinga na maeneo mengine ambayo nje ya mkoa wa Iringa. Lakini nataka nitoe maelezo kwamba serikali imejenga stendi maalum, imetoa fedha nyingi kule Igumbilo, na stendi hii Ilikuwa zamani inatumika kwa mabasi yanayopita kutoka mikoani, yanapita hapa inaelekea sehemu nyingine kama Njombe, Songea na maeneo mengine. Lakini tangu kuanzishwa stendi ya Igumbilo, stendi hii ni kwa ajili ya gari ambazo zinakwenda Kilolo tu. Kwa hiyo gari nyingi zinazotoka Mafinga, Mufindi, Njombe, sijui wapi, haziruhusiwi kuingia kwenye stendi hii ya Ipogoro. Kwa maana hiyo, kwa kuwa leo tumeziona gari hapa za Njombe na Mafinga, leo tutaziwachia leo wamalize leo siku ya leo. Kuanzia kesho hakuna gari inayotoka Mafinga, Mufindi, Njombe inayoruhusiwa kuingia kwenye stendi hii ya Kilolo.
Ni nzuri hiyo mheshimiwa. Hiyo ni nzuri mheshimiwa.
Gari zote zinatoka Mafinga, Mufindi na Njombe zinatakiwa ziende mpaka stendi ya Igumbilo kupakia na kushusha.
Hiyo ni nzuri mheshimiwa.
Kitwiru pale itakuwa tu ni stop basi, mara moja unapakia unaondoka. Hatutaki kuona gari zinasimama hapo hapo mbele nje, sijui zinachukua dakika 10 15. Basi lolote, gari yoyote ambayo itapatikana pale itapigwa faini shilingi 200,000.
Maliza kiongozi, yani hapo.
Kwa hii ndiyo msimamo wa serikali ya wilaya. Utii wa sheria bila shuruti ni muhimu sana sana sana. Leo tutaziwachia, lakini kuanzia kesho OCD simamia maelekezo haya. Nawashukuru sana.